Kazi yetu kwenda kuyafanyia kazi. Na nikwambie tu mkuu wa mkoa, asante kwa kutusaidia kutatua ule mgogoro wa pale Bunju. Wale watu walihama bila kushurutishwa, na tayari eneo lote la uwanja wa Bunju tumeshazungusha ukuta. Awamu ya kwanza imekamilika. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba awali uwanja wetu ulikuwa uko wazi kama uwanja wa shule ya msingi Kigilagila, lakini hivi sasa ukienda eneo la uwanja linaonekana limezungushiwa ukuta eneo lote, na usipozungushia ukuta eneo lako, watu wa halmashauri watafanya parking kama pale Jangwani. Unapaki gari, unalipa jelo, maisha yanakwenda. Mwenyekiti hapa Toya Jane amesema kwamba tunakwenda kushiriki Super Cup inayoandaliwa na CAF, Simba ikiwa ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati inayokwenda kushiriki Super Cup. Super Cup wanashiriki wale majiant wa Afrika, sio mambugila mbugila. Kwa hiyo watu wengine wakihitaji kushiriki Super Cup waongee na Lameck Nyambaya awaandalie Super Cup ya Dar es Salaam, wala wasiwe na choyo. Ni mafanikio ambayo yamejengwa kwa muda mrefu, ni mafanikio ambayo watu yamewatolea jasho, ni mafanikio ambayo watu wanapambana kuhakikisha kwamba Simba inazidi kuchanja mbuga. Baada ya kumsikiliza mgeni rasmi ndugu Amos Makalla, sasa nimkaribishe mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, na yeye aje atupe ujumbe wake kutoka Simba Sports Club.
Simba! Ndugu zangu wana Simba wenzangu, awali ya yote naomba tusimame japo kwa dakika moja ili tuweze kuwaombea rehma na maghfira wenzetu waliotangulia mbele za haki. Asante. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azipokee roho za wenzetu waliotangulia mbele ya haki na wawe miongoni mwa wema. Bwana, hii mic hii mkao wake si mzuri sana. Najua vijana hawa wa kule Mtipila, si Mtemela kule Newala wana tabu. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunakushukuru kwa hotuba yako, lakini pamoja na hotuba tunakushukuru kwa uwepo wako hapa hii leo. Tunajua kwamba tulipoleta barua ya kukupa mwaliko ulitoa sharti kwamba mkutano huu utaufungua mapema ili uweze kwenda kushiriki ratiba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye yuko Magomeni kwa ajili ya usimikaji wa askofu. Lakini tukiwa hapa tunashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kuwa yeye ndo anatoka kwenye zile rangi ambazo amezitaja Manzoki, ameridhia wewe uendelee na mkutano huu wa Simba. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Wakati mwingine hata jambo lisilofaa linafaa. Tunakushukuru kadhalika kwa jitihada zako rasmi ulizozifanya, maana tulipowasili ofisini kwako majira ya saa 8:15 na kukueleza tatizo tulilokuwa tunakabiliana nalo katika uwanja wetu wa Bunju, siku ya pili asubuhi saa 3 ulikuwa pale na kutusaidia kutatua ule mgogoro uliokuwa umedumu kwa muda mrefu. Tunakushukuru sana. Ndugu Msafiri Ahmad Mgoi ambaye ameiwakilisha, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini amemwakilisha rais wa TFF ambaye tunajua kabisa amepata matatizo ya kufiwa. Ndugu Lameck Nyambaya, mwenyekiti wa DRFA, tunakushukuru kwa kuwepo hapa na uone jinsi gani Simba mambo yao yanavyokuwa. Sisi tunajua na wewe uko kwenye hizo rangi zilizotajwa, lakini ndio hivyo upo. Mtendaji mkuu wa BMT ambaye mmewakilishwa, tunashukuru sana uwepo wenu. Wajumbe wenzangu wa bodi ambao tunafikia ukomo dakika chache zijazo, ndugu Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club, ndugu Ismail Aden Rage ambaye ulikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndugu Hassan Osman Hassano, katibu mkuu wa zamani wa Simba Sports Club, pia ndugu Mwina Mohamed Saif Kadugu ambaye ulikuwa katibu mkuu wa zamani, ndugu wanachama wa Simba Sports Club, ndugu wageni waalikwa. Kwanza, kama nilivyosema awali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na salama kwa kuweza kufika hapa. Nilitamani sana nitoe hotuba ambayo itatoa maelezo mengi, lakini kwa ubora na uzingativu wa muda, maelezo yangu ya utendaji katika bodi hii na utendaji wa bodi iliyopita tunaomba tulizie yaambatane kwenye maelezo yatakayotolewa na CEO, kwa sababu taarifa hizo zinawiana, basi naomba mrizie hizo taarifa ziambatane. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii wanasimba waliokuwepo hapa na nchi nzima, si kwamba wanabeza tamaa ya kiumbe chochote kile kilicho hai ni kuona kinapata zaidi. Tumekusikia ukisema kwamba msisikilize propaganda. Wanasimba wako imara na hawababaishwi na propaganda yoyote. Simba wanaelewa, wanafahamu na wanajua timu yao inachokifanya, ila tunataka tupate mafanikio zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba timu yetu pamoja na mambo mengine tumefanikiwa, tutaendelea kushirikiana na tunakuthibitishia wewe na serikali, Simba haitokuwa sehemu ya vilabu vyenye migogoro, tutabaki wamoja. Haya ya leo, ya jana, ya juzi yamepita. Tukimaliza uchaguzi tutafungua ukurasa mwingine wa kupigania na kuhakikisha timu yetu inapata maendeleo.